Ni kwamba maboti mawili yaligongana usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 8 alfajiri katika kisiwa cha Remba kilichoko katika kaunti ya Homabay. Ajali hiyo ilipelekea watoto wawili kupoteza maisha yao huku miili yao ikiweza kuokolewa kufikia leo mchana. Mwanahabari mwenzangu ambaye kwa jina anajulikana kama Victor Ogale yuko katika sehemu hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni sura ya Lilian Awuor aliyepoteza wanawe wawili, Fatu Bensouda wa miaka 2 na Ida Anyango wa miaka 4. Kilichoanza kama safari ya kurejea nyumbani kutoka kwa mumewe katika kisiwa cha Remba hadi nyumbani kwake katika eneo la Kano, sasa kimesalia kuwa mauti. Ajali hiyo ilifanyika dakika chache baada ya saa 6 usiku wakati mashua hiyo kugongana na nyingine ya wavuvi. Mashua hiyo ilianza kuingia maji na kuanza kuzama katika mpaka wa Ziwa Rasira na Mikuyu. Baadhi ya wasafiri walikuwa wafanyabiashara waliokuwa wakienda kuuza bidhaa zao katika soko ya Sori.
Boti ameanguka chini by saa 6. Mimi nimeconfuse, nimechukua kibuyu tu.
Wengi wetu walikuwa wamelala. Wengi wetu walikuwa wamelala. Sasa mara mi nilikuwa nimelala sasa na mimi kufika hapo nikasikia kitu kama mlipuko hivi. Kumbe ile boti yetu iligonga boti ingine hapo ndogo. Sasa tukajaribu tukaangalia tu, hakuna venye tungefanya kwa sababu ilikuwa usiku. Boti baadaye ikazama, na kwa bahati nzuri tulikuwa na life jacket, kila mtu alikuwa na life jacket. Sasa yale mawimbi ndio ilifanya kila mtu anaweza ni kujiokolea tu.
At the end of the body, we certainly came to realize that the boat could not even manage to make backward movement, or even there was no any movement furthermore. Yeah.
We blame it on poor visibility, and apparently we just want to send a warning that these people should not travel at night. And if they are traveling at night, let them have illumination that any other boat can see, because it's like there was poor visibility and the boats could not see each other. That's why it led to the collision.
Kwa mujibu wa Ruben Ochola, mmoja wa wavuvi katika kisiwa cha Kiwa waliosaidia katika shughuli za uokoaji, baada ya ujumbe kuwafikia saa 3 baadaye, huenda wavuvi hao walikuwa wamelala na ndipo walishindwa kuondoa mashua hiyo.
Wakati wa usiku niliamushwa na mama mwingine alipata simu kutoka kwa jirani yake. Huyo jirani yake alikuwa kwa boti yangu. Wakati alipata simu aliona jina, sauti anajua na namba ya simu hakujua. Kwa maana hiyo namba ya simu ilikuwa ya watu wa Remba. Wakati huyu mama alikuja kwangu akaniamusha, nikaanza kuamusha members of BMU. Tukaona tutachelewa, tukiamusha watu yote tutachelewa. Wale tulipata tukaanza safari nao kwenda mahali hiyo ajali ilipatikana. Tukaenda moja kwa moja, kufika tulikuta wengine walikuwa na ogelea na life jacket na wengine walikuwa kwa mattress, watu 5 walikuwa kwa mattress. Baadaye tukachukua mtu mmoja kwanza kwenda karibu na hiyo mattress, tukakuta watoto wawili kama wanaelea juu ya maji.
Kwa Lilian Awuor hakupoteza mali tu, bali pia malkia wake, ambao kwa sasa wamelazwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ya Homabay. Safari ya wafanyabiashara kutoka kisiwa cha Remba kuelekea Sori ilikatizwa ghafla na ajali iliyoacha watoto wawili wakipoteza maisha yao. Victor Ogale, KTN, katika kisiwa cha Kiwa.